Without kupoteza muda zaidi, I want us to turn to the book of Isaiah 53. Yes, Isaiah 53. We are going to read only one verse. Only one verse. We have gotten to that point where we can read only one verse and extract a full sermon from one verse. Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo Isaiah 53 verse 1 inasema hivi: Who has believed our report, and to whom has the arm of the Lord been revealed? I repeat again, who has believed our report, and to whom has the arm of the Lord been revealed? Hiyo inatosha. Let's go to Romans 3 verse number 4. Romans 3 verse number 4. Biblia inasema, certainly not. Indeed, let God be true and every man a liar, as it is written, that you may be justified in your words and may overcome when you are judged. Bwana Yesu asifiwe. Certainly not. Indeed, let God be true, but every man a liar. Certainly not. Indeed, let God be true, but every man a liar, as it is written, that you may be justified in your words and may overcome when you are judged. Heavenly Father, we are in your presence this morning. At your feet we bow in adoration, and as we honor you, as we lift your name higher above every other thing, Lord, we depend on you to speak that, Lord Almighty, we shall live, because man shall not live by bread alone, but by the word that proceeded out of your mouth. I pray that this morning you may speak to us that we should live. Thank you, Holy Spirit, for you are with us, you are in our midst. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' name we pray. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya siku ya leo tunazungumzia topic yetu inaitwa Whose Report Do You Believe? Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na jirani karibu yako ama uko na jirani yako anaitwa Kiti, mgonga ngonga kidogo, mguse, mwambie unamwamini nani? Bwana Yesu asifiwe. Unamwamini nani? Haleluya. Unamwamini nani? Just tell them that. Mwambie hivyo, unamwamini nani? Ama unaamini ripoti ya nani? Bwana Yesu asifiwe. That is our topic today. Je, unamwamini nani? Je, ni ripoti ya nani unayoiamini? Bwana Yesu asifiwe. Maana kila uchao, kila dakika kuna ripoti ambazo zinatengenezwa na kuna ripoti ambazo zinapelekwa na kuna ripoti ambazo zinatufikia. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii saa 12 kumekuwa na matangazo, saa 1 kuna matangazo, saa 2 kuna matangazo, kiufupi na mengine kiurefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila wakati unaweza ukapokea ripoti yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii kila mtu ako na simu. Ukiwa na simu, anytime anywhere you can receive any report ya kwamba kuna kitu kimefanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukapigiwa simu ukaambiwa mama yako ameanguka na pikipiki na saa hii tuko njiani tunampeleka hospitali. Unaweza ukapokea ripoti ya kila aina. But I have come with a message today to ask you, what report do you believe? Bwana Yesu asifiwe. Maana every report ambayo inakufikia uko na uamuzi, uko na ruhusa, uko na freedom ya kuamini ile ripoti ama kuikataa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mahali tumesoma katika kitabu cha Isaya, Isaya ameuliza, je, ni nani ambaye ameamini ripoti yetu na ni nani ambaye mkono wa Bwana umedhihirishwa kwake? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yule ambaye anapokea ripoti yetu, huyo peke yake ndiye ambaye mkono wa Bwana unakuwa umedhihirishwa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliwaambia ya kwamba wale wote aliowaponya aliwauliza, "Do you believe?" Bwana Yesu asifiwe. Nami nimekuja siku ya leo kukuuliza, do you believe? And if you believe, whom do you believe? And if you believe, whose report do you believe? Bwana Yesu asifiwe. Before I go too far, I want to submit this to you that you are the product of your own beliefs. Bwana Yesu asifiwe sana. That your life, the quality of your life is determined by your own belief systems. What you believe is what you think you are, and what you think you are is what you become, and that is who you are, and that is the kind of a person you will be even in the future. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamwamini nani siku ya leo? What do you believe? Whose reports do you believe? Biblia inasema ya kwamba let God be true and let every man be a liar. I have come to ask you today, whom do you believe? The kind of life that you are living today, who do you believe? And whose report do you believe? We are living in the world of information where people say this, others say this, internet says this, the Bible says this, and God says this. The question is, what do you believe? Do you want to believe in your God or you want to believe in the information that you get from the internet? Do you want to believe to your mother? Do you want to believe your brother? Or you want to believe your God? The question is, whose report do you believe? Mungu anasemaje na mwanadamu anasemaje? Maana Biblia inasema ya kwamba who has believed our report and who has the word of the Lord been revealed to? Because whoever believes in God, the wonders, the signs, and God, everything that God does, He does to that kind of a person. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakaa katika kizazi ambacho hakina imani, na kama imani iko, imani ni potofu. Tunaamini kile ambacho tunaambiwa na wanadamu kuliko kile Mungu anachosema. Mungu amenena katika maandiko akakwambia nitakubariki, na kuna mwingine amekwambia umetoka katika ukoo wa laana. Now the question is, what do you choose to believe? Do you believe God or do you believe that man? Because the question is, whose report do you believe? When you believe man, you are going to perish. When you believe God, the hand of the Lord shall be revealed to you. Bwana Yesu asifiwe. Whose report do you believe? Mungu amesema mengi kutuhusu. Mungu ametuahidi mambo mengi, akasema atakuinua, akasema atakupandisha, lakini wewe unapojiangalia, je, do you believe the report of God or do you believe the report of man? Ambao wamekuangalia wakasema katika boma yenu hakujawahi inuka mtu, katika hii mtaa hakujawahi inuka mhubiri, katika hii kijiji hakuna biashara inafanikiwa. The question is, what do you believe? Do you choose to believe that man or do you choose to believe God who says that with me everything is possible? Bwana Yesu asifiwe sana. Whose report do you believe? My brother, my sister, my mama, my baba, I have come to ask you, whose report do you believe? The reports are so many. Ripoti ni nyingi. Kuna ripoti za kiungu, kuna ripoti za kiwanadamu, kuna ripoti za giza. Wanakwambia hauwezi, wanakwambia hauendi popote, wanakwambia haufanikiwi. Lakini swali ni je, what about God? Mungu anasemaje kuhusu that situation? Mungu anasemaje kuhusu hiyo huduma? Mungu anasemaje kuhusu hiyo ndoa? The question is, whose report are you going to believe? Because whoever you are going to believe will determine your future and your destiny. Bwana Yesu asifiwe. Let God be true. Hallelujah. The kind of life that you are living today is a product of what you believe. Bwana Yesu asifiwe. Is a product of what you think. The Bible says that as a man thinketh, so he is. You think of yourself to be a failure, you will fail all the days of your life. You will think of yourself being a victorious man, being a worthy man, being victorious. You will always win every battle.
Bwana Yesu asifiwe sana. Katika haya maisha ripoti ni nyingi, maana Mungu ananena, wanadamu wananena, shetani ananena. Ukiwa katika kila hali, ukitembea, ukitaka kufanya kitu, kuna sauti tatu zitakuongelesha. Kuna sauti yako wewe mwenyewe na wanadamu, marafiki zako ambao wanakuambia hii inawezekana ama haiwezekani, na kuna sauti nyingine ya Mungu inakwambia inawezekana ama haiwezekani, na kuna sauti nyingine ya shetani anakwambia inawezekana ama haiwezekani. The question is, whose report do you believe? Bwana Yesu asifiwe sana. Kila jambo unalotaka kulifanya, kuna sauti ya Mungu itakuwa inakwambia hili jambo linawezekana na niko na wewe mpaka mwisho. Kuna sauti ya shetani itakuuliza, kwani hata wewe uone hii kitu kwenu haijawahi fanyika, hapa nitakuua, hapa utakufa. Kuna sauti ya marafiki itakwambia hicho hakiwezekani. The question is, utakayemwamini ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Whose report will you believe? Bwana Yesu asifiwe. Maisha tunayoishi siku ya leo, mahali ambapo uko siku ya leo, is a product of what you have chosen to believe. My brother, my sister, if there is something you know about your God, you will stand and say, this is not the kind of life that my God wishes that I should live. And therefore from today, I denounce living like this. I denounce living like this. I denounce this and that. I will not be that because God does not say so in His word concerning my life. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uchunguze, ujue katika hali hii Mungu anasemaje? Mungu anasemaje kuhusu hii hali? What is the report of God concerning this matter? And once you get it, now you move on. Unasimama unasema ya kwamba this is not what God says I am, and therefore I am not this and I will not be this. Bwana Yesu asifiwe. For example, ukiwa mgonjwa, unafaa ujiulize, Mungu anasemaje kuhusu afya yako? Bwana Yesu asifiwe. What does God say concerning my health? What does God say concerning my business? What does God say concerning my ministry? What does God say concerning this and that? Wakati umejua ripoti ya Mungu, that is the time unasimama na kusema ya kwamba is this the kama kile Mungu amesema ndicho hicho, na kama sio hicho, basi unachukua hatua ya kusema ya kwamba this is not the same thing that God has said concerning my life, and therefore you stand your ground and denounce it. Bwana Yesu asifiwe sana. Daktari atakupa ripoti yake, Mungu atakupa ripoti yake, na wewe mwenyewe pia utajipatia ripoti yako. Marafiki wakija watakupa ripoti yake yao. The question is, whom will you believe? Maana yule utakayemwamini ndiye atakayechukua usukani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hawezi kukuponya usipomruhusu. Ingawaje ana nguvu, ingawaje ana uwezo, ingawaje ni Mungu, lakini he can do nothing to your life except that you believe. Bwana Yesu asifiwe sana. That's why I'm telling you, it is you to choose whom to believe. If you choose to believe in God, therefore God will have power, will have access to your life. He will change your life. But if you choose to believe your ancestor, you choose to believe your mother, you choose to believe your friends, my brother, my sister, forever you will remain a failure. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya Mungu hayatazami kama macho ya mwanadamu. Ungeuliza Samueli ni nani angekuwa mfalme, angekwambia Eliabu alikuwa sawa, maana alikuwa na kifua, maana alikuwa vizuri, labda alikuwa amesoma. Lakini Mungu anaangalia kitofauti, na ndio maana nakwambia hiyo hali yako ulioko, kuna kile Mungu anasema kuhusu hiyo hali, lakini ukiangalia kwa macho kama vile Samueli, utaona ya kwamba what you are seeing contradicts what God is saying, and therefore the question is, what do you believe? Do you choose to believe what you see, or will you choose to believe what God says? Bwana Yesu asifiwe. But at the end, God must remain true. Bwana Yesu asifiwe. At the end, God must remain true, and every man a liar. I have come to tell you that you are lying to yourself. I have come to tell you that your friends are lying to you. I have come to tell you that every man is lying to you. But God is true. Just choose to believe what God says concerning your situation, concerning your marriage, concerning your ministry, concerning everything. Let God Be true and let every other man be a liar and believe in God. Bwana Yesu asifiwe. What report do you believe? Nimekuambia kila unachokiamini will determine your future, will determine what you become, will determine your destiny, will determine even the destiny of your family, of your children, of everything. Bwana Yesu asifiwe. Ripoti zikija, it is you to choose. In the book of Numbers, Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli walifika karibu na Kanaani, na Biblia inasema ya kwamba Musa akachagua, not Musa, Joshua akachagua majamaa. Ni Joshua ama ni Musa? Akachagua watu 12, akawaambia, before we enter the land, go and spy the land, and nendeni mkaangalie ule mji, muangalie hiyo nchi iko namna gani, muangalie, mspy, just go and spy. Biblia inasema ya kwamba walipoenda wakarudi, 10 wakaja na ripoti mbaya, wakasema, majamaa, huko vile tumeona hatutoboi, tukiingia kule tutamalizwa. Vile tumeona hao majamaa ni wenye nguvu, sisi tunakaa kama panzi. They came with a report, and kuna wengine wawili walikuja na another report, wakasema, you know what, we carry a mighty God. Yes, those men are greater, but you must understand that we carry a greater God who is mighty in battle. Let us go and possess that land. My brother, my sister, I have come not to make noise to you, but I have come to tell you, it is about you to choose what to believe. When you believe the 10, it is okay. When you believe the 2, it is okay. But the question is, what do you believe? Because what you believe determines your destiny. Bwana Yesu asifiwe. Wale jamaa wakasema tumejiona kama panzi. Hata wewe mwenyewe unaweza ukajitolea ripoti ukasema mimi na yeye, mimi ni kama panzi, na ukajitolea ripoti na ukaiamini. Lakini je, Mungu anasemaje? Goliath na Daudi. Daudi akajiangalia akasema, I am more than a conqueror. Even though this man is so great, even though this man is so terrible, but I know who is in me. I know I have God in my life. It doesn't matter the size of my hand. It doesn't matter the size of my education, but I know who I am. My brother, my sister, the report that you give yourself will also determine whether you make it or you fail. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaambiwa, unaweza ukajiambia. Haleluya. Watu wengi tumekwama, sio kwa sababu Mungu hataki kutuondoa, ni kwa sababu kama yule jamaa alikuwa pale kwa maji, Yesu alifika akamuuliza, unataka kupona? Badala ya kusema yes Jesus, I want to be healed, akaanza story, yaani nimekaa hapa miaka 30, nimekaa hapa sina mtu, akaanza kulalamika. My brother, my sister, because of your situation, there are systems, there are belief systems that you have kept to yourself. Ukajiambia ya kwamba mimi siwezi nikapona. Saa hii kuna mtu hajaolewa, hajaoa, ukimwambia inawezekana, atakuuliza, ukiniangalia mimi nakaa kuoleka kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ukiambia huyu mtu bado unaweza ukaoa, atakuuliza mimi nioe, nitaoa nani? Nani atanikubali sasa hivi? Na kambaba. There is a belief system that you have created to yourself that blocks God from accessing your life. Jesus wants you healed. Lakini akikuuliza, do you want to be healed? Unaanza story, unampigia story, historia, vile kwenu watu hawafanikiwi, vile huku uchumi ni mbaya. When you choose to believe in those stories, you block God's access to your life. Bwana Yesu asifiwe. What you believe will give two results. Will either give God way to access your life or will block God from accessing your life. Bwana Yesu asifiwe. The quality of our lives is determined by what we believe. My mother, my brother, my sister, brethren, if you choose to believe in God, believe in God. And if you choose to believe in man, believe in man. Kila ninachojua ni kwamba mwanadamu ni mwogo na siku zote anaangalia kwa macho ya nyama, na huko kwetu tunasemanga nyama ya onyesha mawameno. Hiyo ni Kifaransa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyama ya kufa ndio inapimangwa na macho, hakunanga kipimo. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii ukienda pale mbuchari, kwa sababu ni nyama ya kuchinjwa ikiwa fresh, Unapimiwa na mizani, lakini ya kufa unasikianga kata kuanzia hapa, kata, ongezea ongezea, kata hivyo, inapimwa na macho. Hiyo ni ya 100. Nyama ya 100 ya kupimwa na macho huku ni ya 300. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo lazima ujiambie ya kwamba macho ya wanadamu yanapima nyama ya kufa, lakini macho ya Mungu yanapima vizuri, yanakuangalia, inasema huyu ni mtoto wangu, he has a great destiny, he can go so far. Mungu akikuangalia anaona mama wa ajabu kama Debora, akikuangalia anaona kitu kikubwa, lakini anapokuambia unajiangalia, unajiuliza, mimi kama Sara uzeeni mwangu nitatoa wapi mtoto? Mimi kama Sara, mimi nimezeeka, itawezekanaje? My brother, my sister, I have come to tell you, you have to give God way. You have to believe so that you give God access to your life. Bwana Yesu asifiwe. Whose report do you believe? Inafika mahali Joshua anawakalisha wana wa Israeli, anawaambia siku ya leo nataka mchague, maana Mungu aliumba mwanadamu na akampa uwezo wa kuchagua. Mungu hawezi kukuchagulia chochote, hawezi kukuchagulia okoka ama usiokoke, ingia uzimani ama ingia katika kifo. Amekuwekea. Alimwambia Musa, waambie wana wa Israeli, nimeweka mbele yenu kifo na uzima, uchague mwenyewe. Mungu hawezi kukuchagulia. Biblia inasema ya kwamba Joshua akasimama akawaita wana wa Israeli akawaambia, siku ya leo nataka tufanye jambo moja, kila mtu atachagua, kila mtu atachagua. Ni Mungu yupi mtakayemtumikia? Kama ni Mungu wa babu zenu ni sawa, kama ni Mungu wa mbinguni ni sawa. I have come to tell you today, it is you to choose who to believe, whose report to believe. Ukitaka kuamini wanadamu, ukitaka kuamini wachawi, ukitaka kuamini nani, it is upon you to decide. But I and my house. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujiambie kila wakati. Watu watakwambia hapa kwenu wasichana hawaolewi, utamwambia I and my generation. Siku moja nilikaa chini nikajiambia, nikiwa katika maombi nikasema, nikaangalia pale kwetu, nikaangalia zile patterns, nikaangalia vile watu wanateseka, nikaangalia yale mambo yanatendeka, nikasema lakini kuanzia hapo nimechora line. Lazima usimame mahali useme ni kweli imekuwa ikitendeka hivyo, lakini kuanzia kwangu I am the game changer. Ninachora laini, haitapita, kifo haitapita, talaka haitapita, makao matakataka haitapita. You will draw that line and begin the history to make history. You begin to erase the history and make new history because you are the game changer. Bwana Yesu asifiwe sana. What do you choose to believe? Unataka kuamini nyanya yako ambaye alikwambia mamako akaolewa huko, akaolewa na kule, unakaa unajiambia, sasa mimi kama nyanyangu aliolewa mara tatu, mamangu akaolewa mara sita, inamaanisha kwamba hata mimi nitaoa ama nitaolewa mara 10. I have come to tell you, don't believe that report. Don't believe that report. Usiamini hiyo report. Jiulize Mungu anasemaje? Mungu anasemaje? Mungu anasemaje? You will change that situation. Bwana Yesu asifiwe sana. Why are you believing men more than God? Why are you believing men, the words of men more than the word of God? Biblia inasema ya kwamba popote utakapokanyanga nitakupa. Anytime, anywhere. Nikiwa mahali nikitembea, huwa najiambia ya kwamba everywhere that the sole of my feet tread upon, I shall possess that land. Kwa hivyo hata niende Nakuru, nikiwa pale najuanga hii, this is my home, this is my place, because wherever the sole of my feet shall tread upon, I possess that land. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasemaje? Mungu anasema nitakubariki ukitoka, hata ukirudi nitakubariki. Ina maana kwamba wewe ni mbarikiwa, unapotoka unaporudi, wewe ni mbarikiwa. Utakutana na watu watakwambia bure kabisa, bwege sana, watakwambia hauna maana. The question is, what do you believe? Do you believe in those men who tell you that you are useless? Myself, I know myself. I know I am a winner and I cannot change. I know when you call me useless, that is according to you. But according to me, I am more than a conqueror. Hata uniite useless, ama uniite sina maana, I know myself, that is something I know. Because I choose to believe in God, not you. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapojielewa na kuelewa Mungu wako, hautasikia ya wanadamu, maana hizo ni ripoti zao. Hautasikia ripoti ya daktari, maana what does God say concerning that matter? That is the big question. Let God be true. That is the Bwana Yesu asifiwe.
Ukichagua kumsikiza mwanadamu, jitayarishe, hautawahi kwenda popote, hautawahi kufanya chochote, maana wanadamu watakwambia ukweli. Let me explain. Wanadamu watakwambia ukweli. Let me explain. Ndugu yangu, kama kwenu hakuna mtu aliwahi nunua baiskeli, hakuna mtu aliwahi nunua pikipiki, hakuna mtu aliwahi oa msichana university, hakuna mtu aliwahi pata degree. Wale watu wanapokuambia hata wewe hautapata degree, they are telling you the truth. Bwana Yesu asifiwe. Kama kwa hii mji ya Kongowea hakujawahi tokea a global minister, mhubiri wa kimaarufu wa kimataifa, ndugu yangu, watu wanapokuambia haijawahi tokea Kongowea, they are not lying to you, they are telling you the truth. But you have to remember that that is the truth. But there is a superior truth. The question is, who are you going to believe? Because it is true. In this city, hakujawahi tokea mtu mkubwa. But what does God say concerning your life? Bwana Yesu asifiwe. Kuna jamaa alitokea anaitwa Nathanieli. Jamaa akatokea, akawa anamfuata Yesu, akawa anamfuata Yesu, akatoka akaanza kuambia jamaa, yule jamaa tuliahidiwa, yule jamaa manabii walisema kuhusu, ametokea ni huyo, tumemuona. Watu wakauliza, ai, Nathanieli, umetokea wapi? Can anything good? Wakamuuliza huyo jamaa anatoka wapi? Wakasema ni Mnazareti. Watu wakashangaa, can anything good come out of Nazareth? That was a belief system that was believed concerning Nazareth, that there is nothing good that can come out of that city. Na hiyo ilikuwa ni imani na ilikuwa inafanya kazi, lakini wacha Yesu atokee. Akasema, I don't have to believe in what men believe. I know my God. I know I am Jesus. I am the game changer. I will change that history. Something good will come out of Nazareth. And it happened. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. What do you believe? Wewe mwenyewe ukijiangalia, ni mama mangapi umeambiwa hauwezi na ukajiangalia ukasema, na huyu jamaa ameniambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akakuangalia hivi akaona hauna pesa, hauwezi afford hata shilingi 10,000 kwa mwezi, na unajiambia unataka kuanzisha biashara ya 100,000, anakuuliza hata wewe mwenyewe uone uko na wazimu. Isn't that the truth? Kimwanadamu ni ukweli, lakini Yesu akasema ya kwamba hiki kwa wanadamu hakiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Mpendwa, nimekuja nikwambie yale yanapimwa na macho ya wanadamu, hata wakikwambia ni kweli, lakini je, kwani hauwezi ukaswitch to the eyes of the spirit, ukakosa kuangalia na macho ya mwanadamu, uangalie na macho ya kiroho? Kile kwa wanadamu hakiwezekani, kwa Mungu kinawezekana. Bwana Yesu asifiwe. You are the one to choose whom to believe. Watu wengi ambao wame make it in life walikuwa na marafiki ambao waliwazingira, ambao waliwaambia ukweli ya kwamba hauwezi, ya kwamba haiwezi kufanikiwa. Hiyo biashara Mombasa haifanye, ati hiki hakifanikiwi, hiki hakiwezi. Unaenda kule Central, huko ni baridi siku zote, unaenda Limuru, unaenda unaanza biashara ya kuuza ice. Bwana Yesu asifiwe. Nani atalamba ice kukiwa na baridi? Kila mtu amevaa magunia, makoti. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika macho ya wanadamu inakaa kama haiwezekani, lakini kuna a certain situation that God can create that will make you sell ice in a cold weather. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu siku zote wapo kwa ajili ya kukupa maarifa na maarifa ingine ya kipumbavu. Watakwambia hiyo biashara haiwezekani. The question is, umeenda mbele za Mungu naye ukamuuliza, na wewe wasemaje? Kila kitu mpendwa, kila hatua unayopiga, sikiza wewe mwenyewe, sikiza bwanako, sikiza rafiki yako, sikiza wanadamu. Na ukimalizana na wanadamu, enda mbele za Mungu umuulize, God, what do you say concerning this matter? You are the final say. You have the final say. Utakachosema ndicho nitakachofanya. Don't rely on the information that you have received from men. Don't rely on your own knowledge. The Bible says, trust in the Lord with all your heart. Lean not On your own understanding. Shida yetu tunajua sana, tunajua sana, tunajua sana. Unajua vizuri, ukajua Maweni huduma haiwezi kufanya. Unajua vizuri, unajua vizuri Somalia haiwezekani, si unajua hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtoto wako fulani ambaye unajua vizuri huyo imeenda, huyo hawezi kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. I have come to challenge you and ask you, whom do you believe? Do you choose to believe yourself? Do you choose to believe your friends? Do you choose to believe your parents? Do you choose to believe God? Bwana Yesu asifiwe sana. Who has believed our reports? Wahubiri wamehubiri, Mungu ameongea na wewe na unabii imetolewa kwako. It shall be well with you, itakuwa salama na maisha yako, watoto wako watafanikiwa, mipaka yako itapanuliwa. But mpaka leo haujaamini, you have not opened your doors, you have not opened the doors of your heart for God to access your life. Yes, maunabii umepata, but there is something, there is a belief system ya ambayo inakusumbua, ambayo imeblock maunabii kutimia kwako. Kwa sababu gani? Ukijiangalia kama Gideoni, unajiona hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Yule jamaa alipatikana anaendelea kutoa ngano ili akafiche maadui wasikule. Malaika akamuita, "You mighty man of valor." Akajiuliza, "Nani huyo? Ako wapi?" Bwana Yesu asifiwe. Saa hii nikikuita a mighty prophet, a mighty prophetess, mtu mkubwa wa Mungu, mtumishi wa Mungu, utaangalia nikisema saa hii, kuja hapa mtumishi wa Mungu, njoo. Njoo mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu njoo. Nani atakuja? Kila mtu kuna kitu anaamini ya kwamba mimi siwezi. Nakwambia vizuri, mapepo ikilipuka hapa, basi nakwambia shika huyo, Mama Kerozi shika yule, Manyanga kamata yule. Utakaye ujiulize, hey, mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo ndivyo Gideoni alijisikia, aliitwa mighty man of valor. Akaangalia kando, kwani tuko wangapi hapa? My brother, my sister, Mungu akikuita mkuu, Mungu akikuita a mighty man, that is what you are. What is what you are? So don't contradict what God says about your life. Akikuita mhubiri mkubwa, that is what you are. Don't look at your physical features. Atujiangalie niko na nguvu, atujiangalie sijasoma. When God calls you a mighty woman, that is what you are. Choose to believe God. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia tukiitana tu mtumishi wa Mungu kuja. Kila mtu ako wapi? Ni nani kwani? Sipasa ako mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Eh? What you believe you are. And let me tell you one thing. Biblia inasema ya kwamba hii kitu huwa watu tunaipuuza sana. Biblia inasema ya kwamba mpende jirani yako kama unavyojipenda. Let me explain. It means that you cannot love someone else when you don't love yourself. It means that you cannot believe in someone if you don't believe in yourself. It also means that you cannot believe in you if you don't believe in yourself. Ina maana kwamba hatuwezi kukuamini kama wewe haujiamini. Nikisema how many here are apostles? How many here are evangelists? How many here are prophets? If you know you are a prophet, hata kama haijatokea, lakini unajijua wewe ni prophet, unafaa kuinua mkono wako juu because you know and you believe in yourself that you are a prophet. Lakini ukishindwa kujiamini, hata sisi hatutakuamini. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauwezi saa hii, kuna watu wanapenda sana kusema unijui, unijui wewe, unijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana kwamba yeye anajijua na anataka kujijulisha kwako. Ndio maana anakuambia unijui. Bwana Yesu asifiwe. Si kama hiyo unaielewa. Ukisikia mtu anakuambia wewe unijui, ina maana kwamba yeye anajijua na ukicheza naye atakujulisha yeye ni nani. Ni sawa? Kumaanisha ya kwamba yule jamaa ama yule mtu anajiamini. Kwa hivyo unapojiamini ni rahisi kuaminika, lakini unapojipuuza ni rahisi kupuuzwa. Kwa hivyo wakati mwingine ukiona unapuuzwa, Wakamba wanasemanga Yĩvũthasya na mĩũlũkĩle yayo. Ama hiyo translation ni ngumu. Inajivũthya. Bwana Yesu asifiwe sana. Choose to believe in yourself. Choose to believe in your God. My brother, my sister, wakati challenge inatokea, iangalie mwenyewe, uiambie, "Mimi ndiye fulani." Kuna wazee wa kitambo walikuwa wanalewa, akifika kwake anajua ni kwake, anasemanga, "Pa ni kwako." I like that audacity. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimzee hata akiletangi chakula, hata akijuangi watoto walisoma aje, hata na akifika hapo anapiga pa, hapa ni kwangu. Unasikia kumenyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulilelewa katika hiyo situation, Bwana asifiwe. Yaani mlikuwa mnacheza mpira, mnasherehekea, mnacheza, mnacheza. Mzee akifika tu, pa, kunatulia kama ni mbunge. Mamako mahali yuko hapumui, watoto hawapumui, kwa sababu kuna mtu amefika. Bwana Yesu asifiwe sana. That is the kind of people that we are. Tukifika mahali, hatutishangwi, hatubabaishi, hatupangwi. Ukifika mahali watu wakutishie, hapa biashara haiendangi, waambie, "Whenever my sole of my feet tread upon that land I possess, I am more than a conqueror. I conquer such things. I conquer such circumstances. This kind of situation. That is why I am here to solve that problem." Bye ni kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unatishiwa na vitu vidogo aje sasa? Bwana Yesu asifiwe. Leo nasikia kuhubiri Kikamba. Sijui kuna Daudi, Pastor Wina ametuintroduce kwa Kikamba asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamba wanasemanga ngenuka nenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kusema nitainuka nikitaka, nitaenda nyumbani nikitaka. Wapendwa, nataka niwaambie, Biblia inasema ya kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji, ufalme ulikuwa na maneno, ufalme unatekwa, ufalme haupeani. I have come to tell you, my brother, if at all you want to change your situation, you must be stubborn, you must be strong, you must be unmovable. Kila wakati situation ikitokea, unaiambiangwa, naitangwa siendi, naitangwa siondoki, ngenuka nenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanakutisha, "Oh, hata uendangi nyumbani, hata ufanyangi chochote." Mwambie ngenuka nenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu watu wanataka kukupangia maisha. Ukioa wanataka uzae, ukioa uzao wa kwanza wanataka wa pili, na hakuna mtu atakuja kulea. Ukikaa single wanakuambia, "Kwani unakaaje?" My brother, my sister, usipangiwe maisha na wanadamu. Waambie ngenuka nenda, waambie kila kitu nafanyaga vile nataka, maana mimi ndiye komanda. Komanda haambiwangi chochote. My brother, my sister, wachawi wasikutishie. Wanasikia watu wanasema ati hapa kwa familia nitakamaliza. My brother, my sister, that is the time to shine. Kuna jamaa mmoja, acha nikupe story. Kuna jamaa mmoja, sitasema sana kwa sababu wengi wanajua. Alisimama akasema, "Hiyo unaona hiyo mama yetu?" Alikaita ka, ka. Alisema, "Kau. Nitaacha nimekamaliza. Hapo kamboma. Ka. Oh, jamaa, ka." Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia ka, wacha nikwambie kitu moja. We believe in Jesus and Jesus is not a coward. Tunabeba Yesu. Mimi wakati mwingine natembeanga na kiburi, nikijua ya kwamba ninayembeba ni mfalme wa wafalme, ni mtu ambaye anaweza tuliza dhoruba, ni mtu ambaye anaweza simamisha hata kila kitu. Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuwa anahubiri mahali wakati wa Herode, na Herode akatumana kwa Yesu akasema, "Endeni mwambie huyo jamaa, akiendelea nitamnyonga, akiendelea nitamfanya abduction." Yesu akaambiwa hiyo ripoti. Yesu hakuamini ile ripoti. Mpendwa, Yesu alisimama akawaambia, hata akaongeza kiburi, akasema, "Go and tell that fox." Yo ni mwana wetu. Juma ba. Bwana Yesu asifiwe sana. Go and tell that fox, hapa naitangwa sitoki na kuhubiri nitahubiri. This kingdom must be taken. This kingdom is not given. Mpendwa, ukitaka kusurvive lazima ukuwe powerful. Ati Mkristo kamchawi kanasema, "Huyo tutajuana na yeye," na unanyamaza. Kwa nini unyamaze? Akikupa siku 6, mpe tatu. Hata kama hujui utafanya nini, wewe mwambie hata wewe tatu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie hata wewe tatu. Haleluya. Usikuwe coward. Yesu mwenyewe ndiye Bwana na ndiye, yaani anasema, "Go and tell that fox."
Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi kuna wacha nikwambie, kingdom, we are in the kingdom and this kingdom is fighting another kingdom. This is Iran versus hey, na mnajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama Israeli wako against Iran, my brother, unapata wapi nguvu za kulala? Unapata wapi nguvu za kuzubaa? Unapata wapi nguvu za kusema unajua mimi hata sina chochote? My brother, hata wakati huna chochote, simama umwambie I will kill you. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ile maskini njeuri, hauna chochote lakini watu wanakuogopa kwa sababu unakaa kuua mtu na hauna chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alikuwa ni shujaa, hata kama alikuwa ni mwana wa Mungu, hakuwa mzembe, alikuwa shujaa. Anaambia mfalme, enda ukamwambia huyo jamaa, sitoki hapa. My brother, my sister, this kingdom is not given, the kingdom is taken. And them that have power, them that know their God, it is them that are going to win. Bwana Yesu asifiwe. Ati pastor niombee hii mgongo yangu. Si kemea hiyo mgongo yako mwenyewe. Kwani lazima pastor? Talk to that mgongo. Bwana Yesu asifiwe. My brother, usiuziwe uoga, usiamini ripoti za wanadamu, amini kile Mungu anasema. God says by the stripes of the Jesus we are healed. Wakati unangojeka mwambie Bwana, this is not you have said what you have said concerning my life. Mwili wako Biblia inasema ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mwambie Roho, kama unaweza kukaa kwa hekalu ambayo kuna magonjwa, kansa, mtambo, kwa takataka zote, weka hapo. Roho ataangalia aone, hey, na siwezi kaa mahali kama hapo. Hiyo kitu itaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nakupa story. Jamaa akasema hiyo kamboma nitadeal naye. Na story ikaenda and I got that report. I got that report. Na nikasema okay. Na ni jamaa wa nyumbani, si mtu wa mbali, pale nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. The rest is history. Kwa sababu kama mtu amekupa siku 3 nawe mpe 2. My brother, usije ukasema ati Mungu atakupigania. Mungu amekupa silaha, Mungu amekupa uwezo, amesema I have given you power and authority. Mtu amekupa kila kitu, unataka akufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni makosa sana mtoto umzae, umlee, umsomeshe, umpatie kila kitu mpaka umfundishe kila kitu kazi, alafu anakuja anakuambia mama hata sijakula, toka ukakule huko. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu, kuna vita za Mungu na kuna vita ambazo amekupa wewe. Biblia inasema ya kwamba wakati mwingine nikikaribia kuboeka, nasikia kufa moyo. I remember one verse, the Bible says that you are my battle axe. Yaani mimi ni shoka bana. Yaani Mungu anasema akiwa amenishika hivi, anavunja mataifa, anaangusha mafalme, yaani nafikiria, yaani mimi ni zubai, and I am a battle axe. Who am I to kuzubaa? I am a battle axe. I will break into that. I will conquer. I will break that kingdom. I will bring down that altar. Because you are a battle axe of God. Wacha kusema ati Mungu anakupigania kila kitu. Vita ni vya Mungu, ni kweli, lakini simama kama shujaa, akutumie kama chombo, ajitwalie utukufu. Don't believe in the reports of men. Bwana Yesu asifiwe. Sara akajiangalia, akasikia unabii ikipitishwa, akasikia Ibrahimu akiambiwa a time like this next year utakuwa na mtoto. Sara akacheka kile kicheko cha mama. Hawa mapasta wa siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wachungaji wa kora. Sara akajifikiria, akajiangalia vile amezeeka, akacheka kicheko cha dhiaka, akasema haiwezekani, mimi ni mama mzee, nitapataje mtoto? Alisikia Ibrahimu akiambiwa unabii. Hata Ibrahimu mwenyewe hakuwa amemwambia. Ibrahimu akaangalia akasema, mimi huyu mama nitaenda kwake kweli? Nitamwambia kitu kweli? Lakini Biblia inasema ya kwamba Abrahamu akikuja akamuuliza Sara, is anything too hard for God? I have come to ask you, my brother, is anything too hard for God? Kwani hiyo kitu yako unasema, is it too hard for God? God is able to do all things. The Bible says that God is able to make all grace abound, that we having all sufficiency in all things. Yaani nashukuru Mungu anaweza kufanya neema ikuwe nyingi kiasi kwamba tuwe na wingi kiasi kwamba hatuna pa kuweka. Is there anything too hard for God? Why do you choose to believe your husband? Why do you choose to believe your mother?
Mimi nilikwambia siku nyingine, mimi watu walinitisha siwezi mbali. Yaani nawananga na wahurumia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wamama waliungana. Let me begin the story. Nikiwa shule I was very sharp. Kutoka class 1, na sijigambi, sikujigamba, we are it is for the glory of God. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwahi kuachwa. 1 from 0 to 8 mpaka KCPE. Hata huwezi nipigia makofi. Tukiwa standard 5 kukatokea kijana mmoja akataka kuniletea ripoti ya wanadamu. Wacha nikwambie, kutoka I am the last born out of 8. Jamaa akanikalisha, tulikuwa class 5, results zimetoka. Tunasoma number 1 fulani fulani, number 2. Jamaa alinikujia siku moja akaniambia, "Unajua John, mimi hata wewe unitishi." Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia wewe hata kama uko number 1 huendi popote. Ah, serious, kwa nini? Akaniambia ndugu yako alikuwa hivyo, hakuenda popote. Fulani akamaliza, hakuenda popote. Akanisomea, na imagine mimi ndo wa mwisho wa 8. Sinamaanisha atanisomea watu saba. Jamaa yani akanisomea ripoti, akaniambia kwenu hakuna kitu, hauwezi pelekwa secondary, hata ukiwa mwerevu namna gani, hauwezi popote. Kwa jamaa nikakaa nikamwangalia na nikasema ananiambia ukweli, lakini I refuse hiyo maneno iniingie. Akaniambia angalia brother nani, tunajua vile alikuwa vizuri, alifanya class 8. Huyo ndiye nilikuwa najua kabisa lazima aende secondary, lakini alienda Mombasa mjengo. Ah, ikafikia fulani, huyo ni msichana, nikafikiria huyo msichana ataenda. Ah, ndio huyo anashona nguo. Nikajua jamani, huyo jamaa ananiambia ukweli, lakini nikamwambia tuma meno, tuma meno. Bwana Yesu asifiwe. Tuma meno. Inaitangwa tuma macho ujionee. Mpendwa, watu watakwambia ukweli. Kwani ni uongo? Watakwambia ukweli. Ilifika tulikuwa class 5 na nikamwambia ngoja uone. Siku kufa moyo class 6 wembe ni ule ule, class 7 wembe ni huo huo, mpaka class 8 nikafanya mtihani. Ah, nilipomaliza nikapita. Karibu nikwambie Biblia inasema. Nilipomaliza kizaazaa kikaanza kuinuka. Oh, John arudie. Oh, kulikuja kikao ati nirudie class 7. Mimi ni mdogo sana. Jana nilikuwa kipi? Ati nirudie. Mimi nirudie. My brother, hiyo ni uongo. Uongo. Sijawahi rudia hata moja. Nianze na hiyo ya mwisho. Siwezi. Mzee akaketi pale, my very big brothers wakajipanga, the stakeholders wale wanaamua kamati, wakasema, wakapitisha arudie, na kama arudii afanye vile anataka. Haya, kikao imemalizwa, imefunga kikao, chairman akafunga, mzee akasign, mswada ikaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nikabaki na mama peke yake. Tukaenda shamba na mama, akaniambia sasa, John unasemaje? Unajua sasa hawa wamesema hivyo. Nikamwambia maadhi, hiyo ni uongo. Nazirudii, nazirudii. To cut the story short, tukakosana na mzee, akasema kama simsikii ikwende na hivyo, niende kwenye nitaenda, na nikajitayarisha kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. To cut the story short, nilipambana kutumia mama, nikamwambia mimi lazima niende secondary, lazima nisome, na kama nikurudi sirudii, na kuanzia saa hii leta ikakuja ya kila kitu zinahitajika, sijui masanduku, takataka nyingi zote, madictionary, kamusi, Biblia. Nikasema hizi vitu zote, wakasema hizi ndo zinatutisha, tutatoa wapi pesa? Nikamwambia hizi nitaziomba, nitazunguka, nikatafuta marafiki wenye walifanya form 4, nikaomba dictionary, nikaenda kwa mwalimu wangu, nipe Biblia, nikaenda kwa huyu, nikaomba vitu zote, nikabwaga pale, nikamwambia semeni sasa, mwasemaje sasa? Bwana Yesu asifiwe. Mwasemaje sasa? Kamusi hii mlikuwa mnasema ati ndio iko na pesa nyingi. Si ni dictionary? Si ni atlas? Si ni Biblia? Aya, semeni sasa. Wakaangalia wakaona hii ni kisirani. Nakwambia mbinu zilitoka kwenye zilitoka. I joined form 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali kutishwa. Watu waseme haitawezekana. My brother, inawezekana. Hiyo siku nilipelekwa shule, ingawaje niliachiwa sufuri, niliachiwa 200 kwa clerk. Niliachiwa bila sufuri shilingi. Lakini I said as long as I have entered that city, I am unstoppable. I will make it. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisoma katika shule ya kijiji ambayo inadharauliwa sana. Hao jamaa wanajua huko kana kako ka kijiji ni kakiuchawi, kanaitwa Kalulu ka kitufala sana.
Akatokangi kitu kizuri. Nikiwa kwa shule yangu, I was the first. Let me shock you. Wakati niliingia high school, tukirankiwa out of 161 students, nilikuwa 153. Bwana asifiwe. Are you shocked? Out of 161 wenye tumeingizwa shule form 1, nilikuwa 153. Na mimi ndo nilikuwa commander kule kwetu. Nikajiangalia nikasema, hapa nisipotia bidii kitaniramba. Tukaanza kupambana, tukasoma term 1, ikifika pale mtihani, tukakalia mtihani. Jamaa walikuwa na huku 370, wengine wako na 360. My brother, my sister, tukirangiwa mtihani wa kwanza, I was position 20. Bwana Yesu asifiwe. 20 out of 160 something. Usiwahi tishwa, simama, jiulize utamwamini nani. Na by the time tumalize form 4, ilikuwa kitu tofauti. Na nilimaliza bila ndeni. Hiyo haujaisikia. Nilimaliza bila balance ya fees. Wakakaa chini tena kama vita. Kama jaribu kakapita. Sasa kataenda wapi? Pesa ya university itatoka wapi? Karibu niseme kama hatuli. Hiyo ni wewe umesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile shetani ikarudi tena, ikaja. Shetani wa kujirudia, muangalie. Kila wakati, muangalie hiyo time ikifika, mwambie, we, sitaki kukuona. Kwa sababu anajuanga wakati ukifika, wakati anaingililia. Hapo tulikaa chini tena, mzee akasema hakuna pesa yoyote, mimi ni sina mbele wala nyuma. Akaleta kisirani, ikawa hatuelewani. Nataka kwenda university. Nimepita, tukapelekana, tukapelekana, pesa ikapatikana mahali. Oh, kisirani, oh, sitaki apewe hiyo pesa, oh, atakula, oh. Tukaenda, tukaenda, my brother, I joined university. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm not here to brag about education. Masomo si kitu bila Yesu. Inategemea unamwamini nani. Ukiwa hata hauna hiyo masomo, ukichagua kumwamini Yesu, Petero, utatembea juu ya maji, bora usibabaike, utapenya, bado utapita, bado inawezekana. Petero, inuka. Yesu akamwambia, ni mimi, njoo. Yesu anakwambia, ni mimi, njoo. Yesu yuko ile ng'ambo, anakwambia njoo, lakini unababaika. Yesu ni wewe kweli? Mungu ni wewe kweli? Hiyo wito unasikia ni kweli, ni Yesu anakuita, tembea. Bwana Yesu asifiwe sana. I have told myself in this life I cannot fail no matter what. Nilienda hiyo shule, kumekuwa hivi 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 hivi, something happened. Sikumaliza. But let me tell you. Mbele ya kimoya. Bwana Yesu asifiwe. Mahali Mungu alisema nitafika, either through masomo ama bila masomo, lazima ufike. My brother, my sister, tell yourself from today, kile ambacho kimekataa, just badilisha strategy, don't change the vision. Whatever you believe that you shall become, just change the strategy, just change the strategy, but don't touch the vision. Mahali ulisema utaenda, hata kama njia zitatatizika, hata kama masomo itakatizwa, hata ndoa ikatizwe, waambie jambo moja, itabadilisha namna, itabadilisha njia, lakini niendako ni huko huko. My brother, go that place, get there, that destiny, don't change it. Nasikianga watu wakisema ati aliye wako atakuja tu, ati kilicho cha kwako kitakuja tu. Hakuna cha kwako kitakuja, kifuate, kipambanie, utakipata. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi washaikuwa kwa urafiki na kamsichana mahali, alafu mkapigania, mkapigania, unasikia, ai, mimi sipiganii mapenzi. Kama ni wangu atarudi. Wapi? Arudi wapi? Wapi? Wewe utacheka sana. Ati mnataka mtu mmoja, alafu wewe useme mimi sipiganii mapenzi. In this life what you can't fight for, you are not worth it. Kitu hauwezi ukakipigania haukistahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka fire, akileta noma, leta noma, pigana. What you want, you must get it. Bible na Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli ni kama simba, hawawezi wakapumzika mpaka wapate ile nyama wanataka. Uliza Lazarus, anajua numbers. Numbers.
Yaani we don't rest, hatupumui mpaka tupate hicho tunachotaka. I have told you, hata masomo ikikatizwa, waambie that was option one. I still have option two. I will still make it to that point. Lazima nifike, lazima ifike. Hii barua lazima ifikie State House. Bwana Yesu asifiwe. Yaani noma sana. My brother, what do you choose to believe? Unaamini nani wewe? Hata mamako alikuwa anakuambia wewe. Yaani, my brother, choose to believe what God says. Usikubali ya mwanadamu. Hezekia amekaa akatumikia Mungu. Wakati mwingine sikwambii usiamini watumishi wa Mungu, amini Mungu, kwa sababu Mungu unaweza ukaraise petition na akaisikia. Wakati mmoja Mungu alitaka kuharibu Waisraeli kwa sababu walimkosea, walimdhihaki, wakafanya mavituko, akakasirika, akaamua kuwamaliza. Musa akamwambia, sikiza Mungu nikwambie, hawa watu utawamaliza, lakini itakuwa aibu kwako, itakuwa ni kana kwamba ulitutoa Misri ukuja kutuangamiza huko jangwani. Mungu akakuwa challenge, akaangalia akasema, na ni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine hata Mungu, watumishi wa Mungu anaweza akakutolea unabii, lakini ukaisikiza ukasema ni kweli, I believe God but I must raise petition. Hiyo lazima ni petition. My brother, hiyo petition. Hezekia amekaa hivi akatumikia Mungu, akafanya kazi ya Mungu, lakini akatokea mtumishi mmoja mkubwa anaitwa Isaya, akamwambia sikiza, this is what God says about your life. You are going to die. Just arrange your family, fanya mipango yako. Hezekia akasema ni sawa, ninakuheshimu, ninaheshimu Mungu wako, lakini akaingia katika nyumba nyingine akasema, God, here I am, me and you, let us talk. Are you sure I am going to die? Akasema I cannot die. My brother, my sister, in no matter the situation, raise your petition. Weka hiyo kando, mwambie Mungu, I cannot die now. I cannot die now. I cannot fail. My children cannot fail. I know the verdict has been released, but I am here to make an appeal. It can't happen. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia akasema hapana, ingawaje ni mtumishi wa Mungu, nabii mkubwa, lakini hiyo Mungu mimi nimemheshimu, njoo tuongee. Jamaa akaambiwa nimekuongeza 15 years. Don't die like a dog. Bwana Yesu asifiwe. Elisha na Eliya. Elisha anajaribu kufuata Eliya, anamwambia bro, mahali unaenda naenda na wewe. Wakafika Yeriko, jamaa akasema unaenda wapi? Akamwambia tutaenda na wewe mahali unaenda. Wakatokea wana wa manabii, wana wa manabii, sio wakora, sio wa mateja, ni wana wa manabii. Wakatokea wakamwambia Elisha, wacha kufuata huyu jamaa, kwani ungejua anatwaliwa huyu jamaa anaenda. Wakamwambia nyamaza, well, I know. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakikutolea maunabii kubali, lakini waambie sawa, but I know. Haleluya. Mtu akikwambia haiwezekani, mwambie ah, sawa, lakini kuna kitu najua. What do you know? Wewe unajua nini? Yesu alisimama hivi mbele ya maiti ya Lazaro akamwambia Mungu, I know you hear me. I have a question for you. What do you know about God? What do you know about God? Mary na Martha, ingawaje Yesu ni rafiki ya Lazaro, lakini Lazaro amekufa. Wakatokea Yesu alipofika, wakamwambia Yesu, ni sawa umefika, lakini haina haja kwa sababu amekwisha kufa na hata tumefunika sanda, hata ananuka, yuko pale sasa hivi siku ya nne. Yesu akawaambia yule jamaa hajakufa, amelala. I have to question you again. What do you believe? Do you believe Jesus ambaye anasema amelala, ama unaamini wewe ambaye unajua amekufa na ananuka? Ni wewe ujichagulie, unaamini nani? Yesu akawaambia hajakufa, huyu jamaa amepumzika. My brother, my sister, I know your situation may look dead, but the question is, whom do you believe? Do you believe that situation? Do you believe that circumstance? Do you believe your situation the way you are? Hauna pesa, hauna future, hauna ndoa, hauna nyota. Do you believe that? Myself, nilijiambia I cannot accept anything less. Wakakuja wakasema kafundi karangi, kafundi karangi. Kina waramba saa hii. Bwana Yesu asifiwe sana. I have told you one thing.
I have told you one thing. Change the strategy, but don't change the vision. Ndoto ni hiyo hiyo. Brother Lazarus, ile ndoto ya Marekani imefikia wapi? Bado iko. Ndoto usibadilishe. Hata kumezwa na samaki utaelekea tu kule kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetishwa na watu wengi wa karibu, wengine wa mbali, na mtu yeyote ambaye ashaikwenda mbali akosi vitisho, akosi kuvunjwa moyo, akosi kuambiwa uwezi, akosi kuambiwa ukweli. Hauna chochote, utaenda wapi? Huduma ni pesa, na wewe hauna kazi, utaenda wapi? My brother, my sister, Petero alisema fedha na dhahabu hatuna, lakini tulicho nacho. Ninajua ya kwamba hata kama una fedha hauna dhahabu, kuna kitu ulicho nacho, tumia hicho, pigia biashara, lipa madeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama aliulizwa na Elisha, umebaki na nini? Akasema, baba, mimi kitu nimebaki nayo ni mafuta tu kidogo na kaunga tukule. Akaambiwa hiyo mafuta, enda tafuta vyombo, jaza, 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 uza, lipa madeni yako. My brother, never say ati hauna chochote. Usiwahi jiambia, let it never come out of your mouth. Biblia inasema ya kwamba let no one in Zion say I am sick. Usiwahi sema I am sick. Who? Who is sick? Maybe your body is sick but not you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe sio mwili, hiyo ni container. Hata ukigonjeka usikubali, tembea tu hivi unasikia uchungu, lakini unasema siko mgonjwa nani? Nani? Siko mgonjwa. Nani mimi nigonjeke? Hiyo kitu itakuongopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia ufalme haupeani. Ukitaka kujua, enda Mbondo. Unasema tuko na deep state, tuko na serikali, tuko na watu wote, hii kitu ni yetu, hii tunachukua. Ah, watu wanasema huyu jamaa anapewa, unajua ako na uhuru, atampatia. Atampatia. The kingdom is taken, is never given. Even in the kingdom of God, it suffered violence long time ago. And if you want the kingdom of God, you have to take it. It cannot be given to you. Bwana Yesu asifiwe sana. You want to make it, you have to take it. Lazima ukaa mahali ulipo. Simama kwa miguu yako. Swali langu ni moja tu. Umechagua kumwamini nani wewe? Umechagua kuamini nani wewe?